Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa winga mshambuliaji wa kimataifa raia wa Ivory Coast Aubin Kramo, ambapo ikumbukwe Kramo ni mchezaji ambaye alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Lakini mara baada ya mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba, mpaka sasa tunavyoongea hajaweza kutumika katika mechi yoyote ile ya kiushindani. Kwa hiyo tunashuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika danger zone ya kuweza kutemwa na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wana idadi ya wachezaji 13 wa kigeni. Kwa hiyo ni lazima waweze kumpunguza mchezaji mmoja ili waweze kusalia na wachezaji 12 kama sheria ya mpira wa miguu nchini Tanzania inavyosema kwamba klabu moja ya ligi kuu inatakiwa kuwa na wachezaji 12 tu wa kigeni. Kumbukwe Simba walikuwa na wachezaji 12 lakini wakaweza kuwasajili wachezaji watatu. Yani Simba katika dirisha hili dogo la usajili tunamshuhudia wamemsajili Babacar Sarr kutokea Senegali, wamemsajili Pa Omar Jobe kutokea Gambia na bila kumsahau Fredi Michael Kouablan kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo Simba wakawa na idadi ya wachezaji 15 wa kigeni, lakini tunafahamu sote mchezaji Jean Othos Baleke ameweza kurejea nchini kwao katika klabu ya TP Englebert Mazembe ambapo alikuwa Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mkataba wake umemalizika na Simba na kocha wa Mazembe akaweza kumwomba mchezaji huyo alirudishwe katika kikosi chake kwa sababu amemwona anafanya vizuri, atamsaidia katika klabu ya TP Mazembe. Lakini mchezaji Moses Phiri kutokana na swala kuwa na ugomvi na uongozi wa Simba, basi yeye mwenyewe aliamua kuomba kuvunja mkataba, lakini Simba waliofia kwamba wakiachana naye huenda akajiunga Yanga Sports Club. Kwa hiyo Simba wameamua kumtoa kwa mkopo pasipo kumvunjia mkataba katika klabu ya soka ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Na ikumbukwe nyota huyu Simba wanajaribu kumwangalia kule Power Dynamos, kama atarudisha makali yake basi katika dirisha kubwa la usajili watamrejesha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa wamesalia wachezaji 13 na ikumbukwe idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza ni Ayubu Lakred, nyota wa pili ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, nyota wa tatu ni Henock Inonga Baka Varane, mchezaji wa nne wa kimataifa ni Babacar Sarr, mchezaji wa tano ni Fabrice Luamba Ngoma na mchezaji wa sita ni mchezaji Sadio Kanouté, mchezaji wa saba ni Luis Jose Miquissone, mchezaji wa nane ni Aubin Kramo, mchezaji wa tisa ni Clatous Chama, mchezaji wa 10 ni Willy Essomba Onana, mchezaji wa 11 ni Saido Ntibazonkiza, huku mchezaji wa 12 ni Pa Omar Jobe na mchezaji wa 13 ni Fredi Michael Kouablan. Kwa hiyo hapo ni lazima klabu ya soka ya Simba wampunguze mchezaji mmoja. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinasema kwamba mchezaji Saido Ntibazonkiza licha ya kuugomea mkataba mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi taarifa zinadai kwamba nyota huyo amekubali kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu kocha Benchika alipendekeza Saido asiondoke kutokana na ubora wake wa kupambana uwanjani. Sasa mchezaji Aubin Kramo jina lake limeweza kukatwa katika ule usajili wa wachezaji wa ndani wa klabu ya soka ya Simba, yaani ikimaanisha kwamba katika wale nyota 13 wa kigeni jina la Kramo ndilo ambalo limeweza kuondolewa katika wale wachezaji 12 ambao watatumika katika ligi kuu ya NBC. Lakini Aubin Kramo ataendelea kufanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na inasemekana jina lake litawekwa katika wachezaji ambao watatumika katika mechi za kimataifa. Na Simba walikuwa wanataka kumtema mchezaji Aubin Kramo, lakini kocha Benchika akaingilia kati na kusema kwamba huwezi kumtema mchezaji ambaye bado hujamuona, hujampa nafasi uwanjani. Majeraha sio sababu ya kumwacha mchezaji, bali ni kumpa nafasi ya kucheza ili aweze kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo Kramo Anaendelea kusalia Simba, lakini atatumika katika mechi za kimataifa, huku jina lake likiondolewa katika ule usajili wa wachezaji wa ndani. Nenda eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na Simba kumuondoa Kramo Aubin katika ile orodha ya wachezaji ambao watatumika katika michezo ya ndani na kumpeleka katika michezo ya kimataifa. Nini maoni? Na je, swala la Simba kumwongezea mkataba mpya mchezaji Saido Ntibazonkiza, wewe umelipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.